Mwalimu Yanga ndani ya Cairo, Misri. Vipi ndugu yangu?
Kwanza sasa shukrani, mzima afya.
Mzima za kwako?
Iko Cairo mwanangu ni baridi, si unaona eh. Nyuzi joto 21 mpaka 19. Sasa sisi ambao walimu wa jiografia ndio tuna apply hapa. Nashangaa hujaja na sweta, nitakupa ile langu.
Nishazoea mimi.
Ushazoea sana. Nakumbuka mwaka jana na national team ulikuja. Ile ya Msuva goli 1-0.
Na Simba ile mechi ya
Ah, ulikuja. Ah, okay. Karibu karibu Misri.
Asante, nimewakuta basi.
Bwana, sisi tuko bomba, tuko salama. Na Watanzania naamini huko nyumbani wako salama salimini. Tuko Misri kwa jambo moja kubwa tu. Tunaenda kushuhudia dabi kubwa barani Afrika, timu yenye wafuasi wengi, National milioni 70 na kitu, Yanga Africa milioni 35 ndio nafasi ya pili kwa ukubwa kwa mashabiki wengi. Tunaenda kuangalia dabi kubwa barani Afrika kwa sababu ndio watu wanaamini hawa ndio wanakuwa title contenders katika CAF Champions League msimu huu. Tunaenda kuna mechi kubwa kwa sababu mara ya mwisho hapa sisi 2014 15 kama nakumbuka tulizulumiwa hapa na hawa jamaa chini ya kipindi kile akina Mohamed Trika, wakina Osama, wakina Goma kama unakumbuka tulizulumiwa. Sasa tunataka tuweke heshima katika jiji ya Cairo. Ndio maana hapa Cairo kote ukitembea tunazungumza Yanga Africa ukubwa wake pamoja na National. Na uwanja ni mzuri. Na bahati nzuri kama umefuatilia hapa Cairo ndio mji ambao unaongoza barani Afrika. Ukiacha miji sita, mji wa sita kwa watu wengi ni hapa ni Cairo, watu wasiopungua milioni 21. Sasa tunatarajia kesho itakuwa ni mechi bora zaidi barani Afrika. Huo ndio ukubwa. Tunasema title contenders wanataka washindane kesho. Na bahati nzuri pitch tumeiona iko vizuri na wachezaji kwa ujumla wake kabisa unaona wako vizuri salama salimini. Tunaamini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu kesho tunaweza tukaibuka na ushindi.
Mwalimu, ni kama mnajiamini sana na mpo kwenye nchi ya watu, lakini pia mcheza kwao hutunza. Pengine Ahly na kila sababu ya kushinda mchezo wa kesho. Kwa nini confidence ni kubwa sana mkisema kwamba kesho mnakwenda kushinda mchezo huu?
Confidence kubwa ni moja tu ndugu yangu. Yaani mpaka sasa hivi CAF ambao wanaangalia jicho lao CAF ni timu sita tu ambao tushafuzu robo finali. Unanielewa? Timu sita nafuzu robo finali. Yanga ndio ilikuwa ni timu ya tatu kufuzu robo finali mwaka huu. National ndio alikuwa na National kwa wa pili. Kwa timu kubwa maana yake tunaona sisi National tumecheza na wakubwa wengi ambao wenye quality kwa sasa. Sisi tunaheshimu mafanikio ya National kama bingwa barani Afrika. Makombe 11 tunaheshimu ukubwa wao. Tunaheshimu makombe yao, tunaheshimu historia yao, uwekezaji wao. Lakini unapokuja on the pitch na Yanga Africa sasa ya mwaka huu, ya kipindi hichi ya Engineer Hersi Said, yeyote ukienda naye mbele ni lazima kudondoshe. Tumeshadondosha wakubwa. Tumecheza na Sebezadi ambao umeona. National mpaka mpira unaisha shoot on target na tai. Sisi tumefunga chuma 4. Kwa confidence hiyo maana yake tunataka tuongoze kundi tukua na National. Hii tukutana na mshindi wa pili katika makundi mengine hao ambao watajichomoza. Ndio maana nimekwambia waasisi wa mashindano ya kabingwa barani Afrika tumebaki sasa hivi tumebaki watatu tu, sio Aseki Simba, no Aseki Simba. Simba atakoa. Simba kuku mgeni. Aseki Sikiliza.
Simba huku mgeni au nyinyi?
Zei, nakwambia kitu kimoja.
Simba wanasema wao ni wazoefu wa robo finali.
Sikiza basi. Sikiza Zei. Wewe Zei, kwa mfano hapa mfano mzuri. Mtu yeyote akitoka Tanzania akija Misri kwa mara ya kwanza, yule atakuwa ni mgeni. Uongo kweli? Si ndio? Mtu yeyote akitoka kijijini akija Dar es Salaam, atawakuta pale Dar es Salaam yule ambaye kijijini atakuwa ni mgeni. Uongo kweli? Kati ya Yanga na Simba nani mgeni mashindano haya? Simba ni mgeni. Mashindano haya afanya marekebisho mwaka 98, Simba hayupo. Mwaka 65 mashindano ya kabingwa timu ya kwanza kucheza ni Yanga mwaka 69, Simba yupo. Nani mgeni? Katika timu sita CAF ambazo wameziposti katika mashindano ya kabingwa, Simba yupo. Kwa kuku mgeni akosi kamba mguuni. Kwa mshamba wa mashindano ya kabingwa katika hizo Tanzania ni Simba, kwa sababu sio mzoefu, sio mwasisi. Robo finali tushacheza sana mwaka 98, mwaka 69, mwaka 70, 2016, 2017, 18 tumecheza. Sisi ndio waasisi mashindano ya kabingwa, ndio timu ya kwanza kucheza robo finali, ndio waasisi mashindano ya CAF Confederation, timu ya kwanza kucheza robo finali na kuingia. Simba hawamo. Ndio maana CAF katika timu sita hawamo, hawatambuki. Ukisema waasisi Simba yumo. Kwa Simba ni kuku mgeni katika haya mashindano. Na bahati mbaya kuku mgeni akosi kamba mguuni. Ndio maana unaona hizo kelele kelele. Na bahati mbaya kuku akiingia bandani anaweza kachinjwa. Kwa sababu si mgeni. Haya mashindano wana uzoefu, wana timu zao. National mwenye mashindano yake. Unazungumzia TP Mazembe leo yupo katika mashindano ya kabingwa. Finali amecheza finali 12, makombe 7 barani Afrika, matano kwa bingwa, mawili shirikisho. Wapo wazoefu. Unazungumza Yanga wenye mashindano yao. Sasa wao ni kuku mgeni. Na bahati mbaya unapoenda kuna vita Na adui ambao mjui, ni lazima uwe makini sana. Ukizungumza sana watu watakuangalia hata kwa timing. Watu watamchinja. Yaani mimi namuonea huruma kwa sababu timu yake ni mbovu. Na jinsi anavyocheza haya makelele, watu wanaweza kumwekea timing kuku mgeni wakamweka bandani wakamchinja. Unanielewa? Kwa Zei ni lazima waambie katika mpira wa nchi hii, katika ardhi ya Tanzania, muasisi wa mashindano yao ni Young African, finalist mtarajiwa wa CAF Champions League ni Young Africa. Ubora huu anao na anathibitisha ubora huo kwa vitendo.
Na mna hakika kesho mnakwenda kumfunga Ahly.
No, kumfunga maana yake kumfunga hilo ni jambo lingine. Lakini tunazungumza na timu kubwa, lakini National hajawahi kufungwa. Acha kufungwa na Young Africa, si ndio? Kwa kufungwa maana yake sio kitu kigeni, lakini mimi natarajia na watarajia ni mechi bora zaidi katika barani Afrika kwa sababu tunaita watu wakubwa barani Afrika. Timu zinaongoza kwa ukwasi wa pesa, National wa pili Mamelodi, wa tatu Young Africa. Timu inaongoza kwa mashabiki wengi. Sisi tunategemea National wasipokuja kwa nidhamu, National wakitaka kupishana na Yanga hii hapa kale panatokea maafa. Kwa sababu hata Simba tunaambia mnapocheza na Yanga muheshimu. Msicheze, yani msicheze kama mcheza vitu vidogo vidogo, sio mashujaa, sio housing. Usicheze hivyo. Unapocheza na Yanga ni timu kubwa barani Afrika, imewekeza fedha nyingi, ina wachezaji wakubwa. Ukipishana naye utapasuka. Kwa National mimi naamini kesho ataanza kupaki, atakuja kupaki basi. Lakini National atapaki basi hapa Cairo.
Kesho atapaki basi.
Wakitaka kupishana tu na Yanga hii. Yanga hii mimi naamini Yanga hii. Utasikia zee. Utasikia maafa. Na bahati nzuri hao watu wa hapa Cairo, hao Waarabu hawana uvumilivu. Yaani unacheza vibaya, yani kwa sababu unajua ni timu kubwa, alafu unataka kupishana nayo. Wakikufunga chuma tano, chuma ngapi? Yanatokea kama huko umeshasikia sisi kocha wa nani huko ameshajiuzulu. Robertinho ameondoka kwa yeye hivi. Haya mambo yake kitoto toto. Maafa, yani ucheze na Yanga unapishana vipi? Ni lazima ikutubue, yani lazima ikutoe utumbo. Robertinho leo sasa hivi hajulikani yuko wapi kwa sababu ana niza. Cheza na Yanga kwa nidhamu. Unajua unacheza na timu kubwa barani Afrika kwa sasa. Ndio timu ambayo imepiga mpira mwingi, timu ambayo ina takwimu bora, ndio timu imefunga magoli mengi barani Afrika zei, so mimi. Ndio timu ambayo imekusanya pointi nyingi. Tofauti na timu yoyote. Tofauti na timu yoyote. Ukisema timu kubwa giant barani Afrika kwa sasa ni Young Africa. Timu kilaza katika mashindano hayo unasema Simba Sports Club. Katika mechi 10 ameshinda mechi moja msimu huu. Katika mashindano yote ya CAF msimu kashinda mechi moja, kashinda na Wydad, ametoa sare na nani, amefungwa na nini. Kwa timu kilaza manake ni nani? Ni Simba Sports Club.
Mwalimu, mimi nikushukuru sana.
Asante sana, karibu sana Cairo. Kesho utaenjoy.
Enjoy ball.
Itapigwa sana. Pila Gamondi. Pila Gamondi, pila kabingwa, pila robo finali. Itapigwa mno sana.
Neno moja kwa mtani sasa.
Mtani neno yake tu ni moja. Leo umemsikia mwenyewe mwenye timu yake. Amenunua miaka 5 nyuma. Yaani timu ya umma inanunuliwa. Serikali haijui, wanachama hawajui.
Kumbe timu imenunuliwa.
Imenunuliwa, si mwenyewe amezungumza kwa nini mzee? Huyu mwenyewe amepost na umepost. Miaka 5 nyuma imenunuliwa. Kwa timu manake timu ya umma imenunuliwa miaka 5 nyuma. Mashabiki na kisugu kina mzamo hawajui. Ndio maana nikisema hii ni timu ya familia maana nilikuwa najua hilo.
Nikushukuru sana.
Asante sana.